Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na wawakilishi wa kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo majira saa 1 kamili za usiku walikuwa na mchezo dhidi ya CS Constantine kutoka pale nchini Algeria, ambapo mchezo umemalizika kwa Simba Sports Club kuweza kupoteza kwa kichapo cha magoli 2-1. Walianza Simba kupata goli kupitia kwa Mohamed Hussein Zimbwe dakika 24 ya mchezo, na mchezo ukaenda mapumziko kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza zikawa zimemalizika, lakini ziliporejea dakika 45 za kipindi cha pili Abdulrazak Hamza aliweza kujifunga goli dakika 46 ya mchezo, lakini dakika ya 50 ya mchezo Ibrahim Dib aliweza kufunga goli na kuipatia goli CS Constantine, likiwa ni goli ambalo limepatikana dakika ya 50 ya mchezo na kuwafanya CS Constantine kudumu na hayo magoli mawili ndani ya dakika 90 na kuwafanya CS Constantine kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 wakiwa katika ardhi ya nyumbani ambapo wameweza kujipatia ushindi huo. Sasa nikukumbusha tu kikosi ambacho kilikuwa kimeanza katika siku hii leo. Golini alikuwa Musa Pimpin Kamara, mbili alianza Chamou Karaboue, tatu alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, nne alikuwepo Jean Charles Ahoua, tano alikuwepo Shomari Kapombe, sita alicheza Ateba, saba alicheza Hamza, nane alicheza Mohamed Hussein, tisa alikuwepo Shemalon, 10 alikuwepo Okejepha, 11 alikuwepo Kibu Dennis Prosper maarufu kama Mkandaji. Sasa hicho ndio kikosi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye kile ambacho kimeweza kuwakuta kunako siku hii leo baada ya kuweza kupoteza kwa kichapo cha magoli 2-1. Sasa ni kujulisha tu msimamo wa kundi A ambapo wapo wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa. Kundi ni kama ifuatavyo, ambapo kila timu imeweza kucheza michezo miwili miwili, ambapo anayeongoza ni CS Constantine ambaye katika michezo miwili ambayo amecheza amevuna alama zote 6, lakini pia FC Bravos ambao katika michezo miwili ambayo wamecheza wameweza kuvuna alama 3 sawa sawia na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao na wao pia wamecheza michezo miwili na wameweza kuvuna alama 3, lakini CS Sfaxien ambao wao wamecheza michezo miwili na hawajavuna alama yoyote, na hii leo wakiwa wameweza kupoteza, kwa maana wamepoteza kwa kichapo cha magoli 3-2 dhidi ya FC Bravos de Maquis. CS Sfaxien ndiye anaburuza mkia katika kundi A ambalo mnyama Simba pia yupo. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Enyimba na Zamalek ambapo mechi imemalizika kwa magoli 2-2 ikiwa ni full time, kwa maana mchezo umeweza kumalizika mpaka hivi sasa. Sasa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mchezo kuweza kumalizika, yeye aliandika ujumbe ufuatao kupitia Instagram yake ama kupitia ukurasa wake rasmi ya Instagram. Matokeo ya leo hayana athari yoyote katika malengo yetu ya kuvuka hatua ya makundi. Kwetu ni kama hakuna kilichotokea. Tunahamishia akili na nguvu nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Kutokana na ubora wa timu yetu tulioonesha leo, tulistahili kushinda na tungeweza kushinda, ila makosa ya kimpira yametuadhibu. Wanasimba, mipango na maandalizi Disemba 15 ianze sasa. Silaha yetu ya kwanza ni ile kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kila munu ave na kwao. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuandika semaji meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Unaona wapi nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kwenye hatua inayofuata? Na tukikumbuka pia jana Young Africans na wao pia waliweza kupoteza pale pale Algeria, ambapo leo wameanza safari ya kurejea nyumbani Tanzania baada ya jana kuweza kubondwa kichapo cha magoli 2-0, na wao Simba leo wamekanyagwa ama wamenyukwa kichapo cha magoli 2-1. Sasa wote wameweza kupoteza na wote wanarudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa pia na michezo mingine ya kimataifa. Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaona wapi washindani hawa katika hatua inayofuata? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.